Majina yangu naitwa Brother Raphael na nataka kuzungumza na mtu asubuhi ya leo ambaye anahisi kwamba kila siku, kila akiamka, kila akishinda mambo hayawi vile anavyotaka. Nataka nikwambie kwamba maisha yetu wenyewe kama wanadamu, kama watu ambao tumemwamini Bwana Yesu na tumempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maisha yetu tayari huwa ni mitihani, kwa sababu kila kitu utakacho achieve katika maisha yako lazima kitakuwa na changamoto, lazima kitakuwa na mambo ya panda shuka. Kwa hivyo kitu cha kwanza cha kukufanya usimame katika kila hali unayokutana nayo ni kwanza ukubali kwamba wewe unaishi maisha ya kuwa haya maisha ni ya kukutana na changamoto, na haya maisha ni ya kukutana na vitu vya kukupinga, kukufanya huzunike, kukufanya ulie, kukufanya usononeke, kukufanya usikie huzuni, unanielewa? Lakini nataka ujue ya kwamba katika yote haya Yesu mwenyewe alituambia katika Yohana pale 16:33 ya kwamba haya nimekwisha waambieni mapema ili muwe na amani ndani yangu, ya kwamba duniani mna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo, maana nimeushinda ulimwengu. Ulimwengu unashindwa kwa sababu Yesu anakaa ndani yetu, tunakaa ndani yake. Jipeni moyo, yani nimewaambieni mapema ili mkishe kuwa na amani ndani yangu. Tuwe na amani ndani ya Kristo. Ushindi wa maisha yetu unatokana na jinsi ambavyo tumejiweka ndani ya Kristo, kwa sababu Kristo ndiyo komando, Kristo ndio jemedari, Kristo ndio mwenyewe, ndio simba wa Yuda, ndio kusema, ndio kutenda. Kwa hivyo katika kila kitu unachokutana nacho katika maisha yako, jua ya kwamba kama uko na Yesu, umemwamini Yesu, uko na yeye, unatembea na yeye, unaishi na yeye, unakaa na yeye, jua ya kwamba huyo Yesu aliushinda ulimwengu siku zake alipokuwa duniani kama mwanadamu, aliushinda ulimwengu, na hata wewe na mimi tutaushinda ulimwengu. Kwa hivyo siku ya leo unapoanzia mambo yako ya kila siku, unapoanzia mambo yako, biashara zako, katika ndoa yako, nyumba yako, wewe ni mwalimu, wewe ni manager, wewe uko wapi, uko katika taasisi za umma, unafanya kazi katika serikali, unafanya kazi popote, uko na biashara zako, wewe ni nani, unafanya wapi? Nataka nikwambia kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia siku ya leo ya kwamba utakuwa mshindi, hata kama utainuka nini hapo ofisini, hapo nyumbani, hapo kwa biashara, kunaweza inuka kitu yoyote, lakini kuwa na imani ya kwamba Kristo aliushinda ulimwengu na wewe unashinda. Wewe ni mshindi na utaendelea kushinda kila siku. God bless you.